Finance bill ambayo tuko nayo saa hii, mimi nimeisoma, nimeielewa. Budget estimates, budget policy statement ambayo waziri atatoa kwa bunge kesho, nimeisoma, nimeielewa. So mimi siongei propaganda. Unajua kuna watu wengine ambao wanaongea tu propaganda, oh, kuna tax imeongezwa fulani, imeongezwa fulani, imeongezwa fulani, but hizo vitu ukienda kwa hiyo budget policy statement unapata hizo vitu ni propaganda. Ni ukweli kwamba hii budget policy statement ambayo imetengenezwa sio ya mwananchi wa kawaida, sio ya kusaidia mwananchi. It is very true. It is very true, sio ya kusaidia mwananchi, kwa sababu ukichukua pesa unaongeza DCI pesa, na ile unawaongeza unatuambia they are tracking social media users. DCI wameongeza pesa ya kutrack nyinyi mkipost vitu kwa mitandao. Ruto saizi acheki, ameongeza DCI pesa ya tracking, ameongeza amenyang'anya department za muhimu zile zinahusu nyinyi, department zile zinasaidia nyinyi, zile zinafaa ziwasaidie, amezinyang'anya pesa, amepatia DCI ya kutrack akina Kiberenge wakiposti kitu kwa mtandao ya kupinga serikali.
Acha kutrack, tutawapea namba. Waache kuwaste do, tutawapea. Watupate wakitaka, tutaenda.
Sekta ambazo ni za muhimu Kenya hii, sekta ambazo zinafaa zidrive economy ya Kenya, sekta ambazo zinafaa zidrive economy ya Kenya zimepewa pesa kidogo kidogo. Zile vitu ambazo sio za muhimu ndio zimepewa pesa mingi. Sekta kama ya agriculture, agriculture is the sector that drives the Kenya economy. Agriculture. Lakini agriculture inapewa 86 billion, 86, which represents only 3.3% of the total budget. Agriculture inapewa 3.3% of the total budget. Sasa uchumi yetu itakuwa lini? Tunapatia security 300 billion security, as if we are planning to go for war. Tunapatia security 300 billion, tunapatia security 300 billion because we are preparing for elections. Sekta kama ya health, the health sector, health sector ni ya muhimu Kenya hii na ndio inahusu sisi. Health sector inapewa only 204 billion, 204.1 billion health sector, which represents only 7.3% of the total budget, health sector. Na kuna Abuja Declaration, Abuja Declaration ambayo countries zilisign zikasema every country must allocate at least 15% of their budget to health. Abuja Declaration. Na sisi tunaipatia allocation ya 7.3%. Ni lini tutafika 15%? Na saa hizi hospitali zetu unaona hakuna vaccines kwa hospitali. Hata CS mwenyewe amesema, CS, vaccine ya BCG inaisha, hakuna kwa stock. Hii vaccine mnapatianga watoto wachanga. Vaccine ya polio hakuna. Hizo vaccine zote, vaccine saba ambao watoto wachanga hupewa, hakuna, hakuna. UHC ndio hii haina pesa. Critical Illness Fund haina pesa. What are our priorities? Haya, sekta kama ya youth skill development, entrepreneurship and innovation. Youth skill development, entrepreneurship and innovation ni sekta ambayo inafaa ipewe pesa mingi ili kutengenezea vijana kazi, kutengenezea vijana kazi. Sekta kama hiyo inapewa peanuts, peanuts, peanuts. Na sekta zingine za muhimu unatoa sekta, unatoa pesa kwa nini 400 million, unanyang'anya disabled fund.
National Disabled Fund unanyang'anya 400 million unapeleka kwa DCI watumie kutrack watu wa social media. Disabled Fund unawanyang'anya 400 million. So mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka nimalize kwa kusema siku ya nyani kufa, miti yote huteleza. Miti yote huteleza. Na hakuna kitu Ruto atafanya. Na nimeshukuru sana hii kifo ya kijana anaitwa Ojwang imetuleta sasa Wakenya wote pamoja. Saa hizi wale watu walikuwa wanasema 10 bila break wamekasirika. Wamekasirika, wako na hasira.
Ojwang is the savior of this country.
Watu walikuwa wanasema 10 bila break, wengi wenye mimi najua wamekasirika. Na tunashukuru Mungu, ile kitu sisi tunangoja tu ni 2027. Hawa watu hawa, these people have lost jobs, these people have lost businesses, they are not expecting anything from Ruto. Hawa watu hakuna kitu wanatarajia kutoka kwa Ruto. The only thing they are waiting is for the 2027 election. 2027. 2027 saa 9 ya asubuhi itatupata wengi wetu kama tuko kwa polling station, ili we make sure Ruto goes home very early in the morning. Namaliza kwa kusema Ruto going home is unstoppable, and trying to stop it is like trying to stitch the anus with a sellotape to prevent diarrhea. Asante na Mungu.